Jicho, pengine wewe ni mkono, mwingine ni mguu, mwingine ni tumbo na mwingine ni masikio, eh? Mwingine ni vidole. Hakuna sehemu ndani ya mwili ambaye haina maana. Kwa hivyo jihisi wewe ni wa muhimu na tunakupenda kwa jina la Yesu Kristo. Basi nichukue nafasi hii niwakaribishe wote, nikuambie ya kwamba jihisi ya kwamba umekaribishwa na mchungaji wa hili kanisa, na ujihisi sasa wewe kuketia katika hicho kiketio sio kwa bahati mbaya. Sasa umekaribishwa in a official way. Amen. Na pia bado nikaribishe wageni wetu ambao nimeona mmebeba mikono juu. Nikwambie hata wewe ni wa muhimu na ulifanya uamuzi ulio bora kukuja kututembelea. Huo uamuzi ulikuwa sawa. Na kama bado uko nasi leo, kesho, Jumapili ijayo urudi kwenu upeleke salamu. Na kama uta make decision ya kushiriki pamoja nasi, ni vizuri bado ukaribu sana, kuna nafasi. Fanya hicho kiketio ni chako na uwe mshirika mzuri. Not only kuwa tu mshirika, kuwa mshirika mzuri ambaye harukiruki makanisa sana, na akienda ile Jumapili hayuko anawacha udhuru ya kwamba nimeenda mahali fulani. Hiyo sasa ndiyo tabia ya mshirika mzuri. Amen. Na tabia nyingine ya mshirika mzuri, haishi kwa kiketio. Tunasemanga ya kwamba mgeni siku ya kwanza mkaribishe vizuri, mpatie chakula. Ya pili mkaribishe vizuri, ya tatu mpatie njembe ingie kazini. Kwa hivyo mshirika mzuri hufanya kazi. Kwa hivyo wale ambao ni washirika wetu, kuna kazi katika hii shamba la Mungu, muingie kazini. Juzi nimekuja kupiga magoti nikiomba katika hili kanisa, na nikapiga magoti katika huu mkeka wetu. Hata saa hii nikapiga magoti, kama mnataka nifanye practical. Si mnaona hii trouser ilikuwa imeandaliwa vizuri na huyu bibi wangu, eh? Lakini saa hii nikapiga magoti hapa. Ni heri hata kutopiga magoti hapa upige pale, kwa sababu ile uchafu iko hapa ni mingi sana. Hata saa zingine watu wakirukaruka tunaweza patwa na homa mbaya sana, kwa sababu kuna vumbi mingi katika huu mkeka. Juzi nikajiuliza, na hii kanisa letu siku hizi tunajaa, sikuwe tu na watenda kazi katika hii shamba, tuache tu kuangaliana, watu wakubali kuingia kazini, eh? Na nikasema at time, hata saa zingine ni Mama Maxi huanga ninamuona akikuja kuosha hii kanisa. Sasa watu wangu, jameni, simukubali kuingia kazini, simutoke kwa viketio, tuingie kazini. Kila mtu afanye hapa hapa, kama vile mkono inafanya kazi yake, mguu inafanya kazi yake, macho inafanya kazi yake. Si wewe uchukue sehemu yako ufanye kazi. Okay, si hiyo ni by the way, lakini jihisi ya kwamba nimekuongelesha, jihisi hivyo. Amen. Asante. Praise and worship, mmefanya a commendable job. A commendable job. It's not all time. Sio lazima kuwe na ule moto wa msisimuko. Okay, sio msisimuko, sio lazima kuwe na ule moto. Sijui kama usawahi. Juzi nimeona muimbaji mmoja wetu mwenye ameishi kuimba nyimbo ambazo zinainua mioyo. Juzi nimesikia ametoa wimbo ambayo haiko na upako sana. Na nikachunguza nikajua hii wimbo ambayo ameimba ambaye haina upako mingi ndiye yule wimbo aliimba wakati ambaye alikuwa ameomba vizuri. Saa zingine decision zingine zinafanyagwa na Roho Mtakatifu. Hata mimi sio lazima nihubiri kila wakati mubarikiwe. Kuna vile ninaweza hubiri, saa zingine mahubiri kose kuingia kabisa. Na hiyo ni mpangilio wa Roho Mtakatifu. Wakati ambapo mnasikia mnasifu na saa zingine hakukuwa na mpenyo mzuri, saa zingine sio hatia zenu na sio dhambi zenu. Saa zingine inakuanga tu ni mpangilio wa Mungu. Maybe inakuanga one way tusichukue utukufu ya kwamba sisi ndio tunajua kusifu sana. Pengine ni hiyo inakuanga certain wilderness. Na sio lazima kuwe kuna shida. Kwa Kwa hivyo watu wetu wa praise and worship, nimeona kama mioyo yenu imeinama in a way. Ningetaka niwajulishe ya kwamba sio hatia zenu na sio ati kuna dhambi, hata sio nini ama nini. Saa zingine ni mipangilio ya Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu sio lazima awe juu. Hata saa zingine kutembea akiwa chini bado ni Roho Mtakatifu, ni Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo understand how the Holy Spirit moves. Leo anaweza tembea akiwa na ule moto, na leo anaweza tembea akiwa na utulivu, na hiyo ni mpangilio. Kwa hivyo watu wangu wa praise and worship, msijihisi kama hamuja perform according to me. Na mnajua mimi ni yule pastor naongeanga ukweli. Si mnajua nikisema nikugombanisha huwa ninagombanisha tu direct. Si ndio? Hii tu ni mpangilio ya Roho Mtakatifu. Na by the way si wamefanya kazi mzuri? Si imeenda vizuri? Bwana asifiwe. Tuwapigie makofi mazuri. Asante sana. Thank you very much. Mlikuwa mmeambiwa nitawakutana nanyi. Maybe tutakutana sasa, hatutakutana tuongee hiyo. Hiyo iko kwa refo ya chairman. Amen. Labda tutakutana tuongee yetu ya mkesha ijayo. Lakini hiyo kama kuna mahali mliona mnapaa kubadilisha, hiyo chairman atatatua. Hiyo chairman atatatua. Lakini vile mliambiwa tukutane, ni vizuri bado tukutane, tuongee mawili matatu kuhusiana na mkesha ulioko mbele yetu. Bwana asifiwe. Na by the way, kwa sababu nimetaja huu mkesha, pengine hamna picha mzuri ya huu mkesha. Pengine kama tungejua tungeweka kale ka brochure, kale ka poster pale. Hii kesha sio kesha ya kawaida, sio mkesha wa kawaida. Amen. Bwana asifiwe. Ni vizuri mjue huu mkesha ni mkesha wa uko na hali ingine ya juu sana. Tumewalika wageni. Mimi hata sikuwahi jua hao wageni. Niliambiwa na chairman Aaron. Ndiye ameniambia kwamba kuna vijana ambao siku hizi wametiwa mafuta na Mungu na wako Nairobi, wanatembea street za Nairobi wakihubiri na wakiimba. Nikamuuliza, hebu nitumie YouTube yao nione. Hey, niliposikiza wale vijana nikasikia Mungu amewabariki. Nikasema hebu tualike hawa vijana wakuje tusifu katika hii kesha yetu ya Kigoso. Tunaita Kigoso Kesha. Kigoso Kesha. Nikaambia chairman kwa sababu kuna kitu tunaitanga the protocol of leadership. Nikamtuma chairman awaalike, na walipopigiwa simu wakakubali tu mara moja, watakuja tushiriki na wao katika hiyo kesha ya Kigoso Kesha. Na katika hii mkesha wetu wa Kigoso, kwani Betty unatoka wakati ambapo ninafanya tangazo ambao hata wewe itakuguza? Unakuja saa ile ninatangaza. Hii, ay, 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 ay. My chairman, my chairperson. Bwana asifiwe. Amen. Wakati ambapo tuliwaalika wakakubali. Na let me tell you, these people, Mungu amewabariki. Nimewafuata na nimeona at time unaweza wakuta Inooro, at time unaweza wakuta Kameme, wakati mwingine unawakuta mpaka hizo ma media kubwa kubwa, kwa sababu wako another level ya uimbaji. Mungu amewabariki tu. Wametoka kwa bodaboda, wameokoka. Wameokoka. Na ukiona mtu anaweza kufuatwa na watu mpaka wanafuga street Nairobi, huyo ni muimbaji, ako kwa level ingine. Na kwa hivyo tumewaalika hao waimbaji wakuje. Na pia tumealika waimbaji wote wa makanisa zetu. Kanisa letu ile tunaitanga Mother Church, tumewaita hiyo timu yao, tumewaalika ya uimbaji wote tumewaalika, na tuko na a platform yao hiyo siku, watakuja waongoze Kigoso. Tumealika praise team ya Salama, tumealika praise team ya Makongeni. Makanisa yote yetu 10 tumealika all those team wakuje. Then tuko na timu ingine ambayo ni ya independent. Kanisa yetu ya independent walikuwa wamesema wanaweza kuja, bado watakuja kama wamealikwa na chairman watakuja, ni sawa tu. Tuko na praise team ya kanisa ingine gani? Athena PAG. PAG. Tuko na praise team ya kanisa ya Athena PAG. Praise team itakuja hapa. Kwa nini wewe usikuje? Kwa nini usikuje? Siulize mwenzako.
Na wewe huko utakuwa? Muulize tu, wewe utakuwa huko? Amen. Bwana asifiwe. Amesema atakuwa, eh? Hebu nione kama amesema atakuwa. Hebu nione kwa mkono. Asante, God bless you. Sasa nikimalizia, nimealika mhubiri kutoka kanisa letu la Juja Christian Church. Ni mumama. Kwa hivyo wamama msinileti down. Ni mumama. Na huyu mama atakuja kufunza about uimbaji, about music that is offered to God. Kwa hivyo nitauliza wamama, please mkubali hiyo siku kukuja mkiwa wengi. Amen. Kitu ingine tutafanya ni ya kwamba hii kesha inagharimu. Understand that one. Hii kesha inafanya nini? Inagharimu. Hebu niwaulize swali. Mtu unaweza toa mtu kutoka Nairobi, a group of 4 people or 6 or 5, alafu tena muwaambie asubuhi mbarikiwe. Is that good? Hiyo ni tabia mzuri? Hii kanisa letu tunaweza kuwa na tabia mzuri? Si munijibu, kwani siku ya leo mumekasirika? Inaweza kuwa tabia mzuri kweli? Hebu imagine mimi pastor nialikwa mahali, nitumie gari, alafu tena nirudi bila kuwekewa mafuta. Hiyo ni tabia nzuri ya hiyo kanisa kweli? So mi nataka mjue ya kwamba hii kesha inagharimu. Inagharimu. Kama huyu mhubiri wetu tutamuwekea gari mafuta, hiyo ndio posta yetu. Wa kwanza mnamjua mwenye anaitwa host, mwenye ameandikwa host mnamjua? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Leo hamtaki kuongea. Kaimuraire kwa andũ aitũ. Eh? Ati anaitwa nani? Wa pili ndio mhubiri wetu, the main speaker. Huyo mama anaitwa Jane. Ni wa kanisa letu la Christian Church Juja. Huyo mwingine mnamjua? Anaitwa nani? Ako na position gani kwa kanisa letu? Chairman. Hao wengine, the group ambayo mnaona pale, this group is doing very well. Pengine mtaenda pale, mtawatafuta, mtaangalia hiyo jina, mtawatafuta kwa YouTube, mtawafuata. They are doing very well, a commendable job. Hao ndio wageni wetu watakuja hiyo siku. Na then tuko na another lady there ambaye atakuwa tunamuita intro speaker. Atafanya utangulizi wa huo mkesha, though ni mgeni pia, ni mgeni. Kwa hivyo tumejipanga. Ukisikia kila wakati nikiitana praise and worship kujeni, ni kumaanisha tunajipa. Hata hii kanisa by next week itajaa mataa. Kuna vile mtaona mataa imeongezeka, kwa sababu tunataka tufanye a very good job, a very good job. Unaweza toa. Now the budget ya hii kesha ni 20,000. Only 20,000 minus cup of tea. Hii 20,000 hakuna kikombe ya chai pale, hakuna kipande cha mkate. 20,000 is the expenses. Sasa zangu, reke ndimuurie kiuria, mtanijibu? Hebu nione kama mtanijibu. Ushawahi ona poster imeandikwa disco, disco na kiingilio ni pombe mbili? Ushawahi ona kumesemekana hivyo? Mshawahi sikia hivyo? Ati kuna wimbo mahali fulani na kiingilio ni pombe ngapi? Ni pombe mbili. Si hiyo ni kumaanisha hiyo disco inalipwa indirect. Si inalipwa indirect. Sasa nikuulize, katika hii kigosho unataka ikugharimu nini ili tuweze kucater for these expenses? Kwa sababu ni kigosho, na Daudi alisema ya kwamba sitawahi mtolea Mungu dhabihu ambayo haitanigharimu. Kwa nini wale wengine na hawaendi kusifu Mungu wanalipa? Hata kama sio kulipa tunalipa. Si tugharimu ka kitu jameni? Ka kitu. Amen. Bwana asifiwe. Ama mnataka pastor, ama mnaona kama pastor si anaweza lipa hii 20,000? Lakini jameni, nitazidi kuwabeba mpaka lini? Si mtoke. Si sasa mtoke kwa mabega, sasa mtembee. Si ndio? Sasa nimewaweka chini, tembeeni. Sunday ijayo tukiwa watu 80 hii kanisa, kwa sababu 20 huanga tunawaweka freelancer, ni wale ambao huanga hawa sio cooperative, si ndio? Kuna tukiwa 100, ondoeni watu 20. Hao ni wale watu wanasikianga harambee wanatoroka.
Wanatoroka. Unajua hata leo nilikuwa nafikiria kuna harambee kwa sababu mlikuwa kuna upungufu mwingi, ama kuna harambee ni mimi sikumbuki. Eh? Okay. Tukiwa watu 80, 80 divided by 20,000, how much? 250. 80 divided by 20,000, 250 each. See, kweni hawa wasomi mlikula fare? Kwani mlikuanga ni fare ama ni school fees? Mlikula school fees? Si mniambie mara moja ni pesa ngapi? 20 divided by 20, 20 divided by 80, 250. 250 jameni, hata ona korwo no kuria kũngĩ rĩ, hata kama ni kule kwingine, kuna msufa ya 250. Kuna msufa ya 250. Bwana asifiwe. Si tukuje na hii 250 mara moja tu. Ni nani atanipatia 250 next week? Aya, mko serious? Hebu wekeni chini kwa sababu nimeona like 40%. And I'm not joking in this. Kwa sababu msiponipatia itanibidi nipigie wageni wao simu niwaambie huku wasionekane. Huku wasifanye nini? Huku wasionekane hata area hii. Na hiyo itakuwa ni failure katika kanisa letu. Na kuomba tu 250. Saa hiyo kwa hiyo 250 hakuna chai. Sikuje uniambie pastor iko wapi chai? Hakuna. Lakini chai si ni vile kuambiana nipatie sukari kuota kuota. Si ndio? Hebu nione ni nani atanipatia shilingi 250 Sunday ijayo. Ni chukua tu mkono vizuri. Chukua tu nione. We mwena ndirathaka na inyuĩ. Hebu nione upande huu ni nani atanipatia 250? 250. Hao wengine mumekataa. Haya, upande huu nione nani atanipatia 250. Thank you very much. Upande huo mwingine nani atanipatia 250? Thank you. Wale wengine wamekataa ni wale tulikuwa tumeweka kwa category ya 20 people. Na katika nyumba ya Mungu hakukosagi watu kama nani? Kama hao. So Mungu ambariki. Nimewaomba hiyo pesa mkubali kukuja naye Sunday ijayo na Mungu atambariki. Na nitashukuru sana. Bwana asifiwe. God bless you. Sasa ninataka tukaribishe muibaji, nataka tukaribishe mhubiri, na sijui kama kuna kitu kingine nimesahau. Maybe kile kitu kingine nimesahau ni hii. Okay, kuna hii mpangilio wa kuwa na morning services, mpangilio wa maombi ya asubuhi, na ninashukuru Mungu sana kwa sababu hata kama sio nyinyi nyote mnakuja, at least kuna kaibada kanaendelea ka watu 5, watu 6. Na hiyo sasa ni kuonyeshana picha mzuri katika kanisa letu. Mimi ile kitu nitasema mkubali tu, kwa sababu nime notice this week nimekuwa very busy, hata sikupatikana. Nimepatikana neither mara moja ama mbili. Lakini nilikuwa nataka tufanye hii tangazo sasa vizuri ili kila mtu awe anaonekana. Kwanza hii morning glory wacha ianze saa 12. Nilikuwa nimesema saa 11, lakini tuianze saa 12, saa 12 asubuhi mpaka quarter to 7. That is 45 minutes only. 45 minutes only. Alafu tena sio kila siku. Hii morning glory ni ya Tuesday na Thursday. Ni ya Tuesday na Thursday. Kwa hivyo nimewaomba mkubali kukuja katika maombi ya asubuhi. Ukiweza kukuja mfululizo yote from Monday to Saturday ni sawa, lakini ibada yetu tuifanye Tuesday na Thursday. Are we together? Yeah, na hiyo imesikika. Nataka tukaribishe mhubiri. Wacha tuombe kwa sababu ya matoleo ya tithe. I think Baba Maxi utakuwa unanikumbusha hii kila wakati. Wacha tuombe kwa sababu ya matoleo ya fungu la 10. Kama uko naye, wacha tuombe tu kwa sababu ya toleo la fungu la 10. Kama uko na bahasha, kuja tuombe bila kutupa wakati. Just kuja tuombe. Kuja tuombe. Amen. Oh God, we thank you. We give all the glory. We give all the adoration, oh God. In Jesus' mighty name. Beba juu tu kama ishara ya kuamini katika jina la Yesu. Baba na Mungu wetu, kwa jina la Yesu tunasema ni asante.
Wakati huu ambapo Bwana tumefika katika toleo la fungu la 10. Hii ni ibada, na hii Bwana ni agizo ambao Bwana umetuagiza tukafanye, na kuna baraka zinaambatana na hii toleo. Mwenyezi Mungu Baba, mbele ya hii madhabahu kuna tithers, those people who give tithe. King of glory, I want to pronounce the blessings that follows this offering in the mighty name of Jesus Christ. Nimetamka baraka ambazo Bwana zinafuata hii toleo, zikafuate hawa watoaji, kwa maana wewe ni Mungu. Kati ya baraka ambazo zinafuata hii toleo, moja yake ni ukombozi wa ufukara, from spirit deliverance from the spirit of poverty. Bwana, hakuna vile mtoaji wa fungu la 10 anaweza kaishi akiwa mfukara. Kwa hivyo siku ya leo, wewe roho ya ufukara, najua uko na masikio na unasikia, na kuamrisha ukaondoke, usikawahi kuuza mmoja wa hawa, manake wako na kifunguo kinachofungua madirisha za mbingu na kuachilia baraka zikamiminike juu yao. Bwana ni asante, ni asante. Ninanenea mbingu, madirisha za mbingu zikafunguke kupitia hiki kifunguo ambacho wameshika na mikono yao. Mabiashara zao zisikawahi kwama, zisikawahi anguka, manake Bwana, hii ni njia moja ya kupigania biashara zao. Ni asanti Bwana. Pia kumbuka Bwana, mahali ambapo umesema in the book of Deuteronomy 28 ya kwamba hawa utawafanya wakopeshanaji, those people who read. Bwana, naomba ya kwamba uwafanye hivyo katika jina la Yesu, wasiwe tu the slave of debt, lakini Bwana wawe wa kukopesha, kwa sababu Bwana utawabariki kwa wingi. Uinuliwe na utukuke kwa jina la Yesu tumeomba na tumeamini. Bwana, pia nimebariki hii toleo ambao ni toleo la mashamba. Bwana ukaibariki. Bariki hii shamba, kwa maana kuna baraka ya shamba, baraka ya udongo. Ni kũrĩ kĩrathimo gĩa tĩri. Rathima wĩra ũyũ Ngai, tondũ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twetĩkia. Amen. Thank you. God bless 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 you. Nataka tukaweze kusimama juu tukaribishe mnenaji wa leo bila kutupa wakati. In Jesus mighty name. In Jesus mighty name. Tusimame juu tu kwa miguu yetu. Amen. Amen. Leo tunahubiriwa na kiongozi wa wamama ambao sio mwingine ni Mama Max. Ama mungetaka Baba Max atuletee Mama Max? Aya. Hao. Eh? Ate Mama Jennifer anasema naye Baba Max ambebee vitabu. Miriam mbebee vitabu, lakini Baba Max amwa company. Haya, haya, Baba Max songea pale. Mnataka tumuibie wimbo gani? Iende mbele. Haya, si asonga songe pale nyuma kidogo. Tumkaribishe in a style. Naye Baba Max akiwa the higher authority wa jamii yake, wafuatane, sivyo? Amen. Asante. Akiwa aonyeshana ya kwamba amemkubalia ahubiri, eh? Amen. Ni nani atatuongoza hiyo iende mbele? Iongoze. Susan yuko wapi? Unipatie backup. Where are you, Susan? Umetoka kidogo. Ni nani mwingine atanipatia backup? Iende mbele injili yo. Iende mbele injili ya Yesu. Iende mbele injili yo. Iende mbele injili ya Yesu. Inaweza injili yo. Inaweza injili ya Yesu. Inaponya injili yo. Piga makofi kama unamaanisha. Injili yo iende mbele injili yo. Iende mbele injili ya Yesu. Iende mbele injili yo.
Yende mbele,
Iende mbele injili ya Yesu.
Mbele.
Inaweza injili yo.
Inaweza,
Inaweza injili ya Yesu.
inaweza,
Inaponya injili yo.
inaponya,
Inaponya injili ya Yesu.
inaponya,
Yainua injili yo.
yainua,
Yainua injili ya Yesu.
yainua,
Yainua injili yo.
yainua,
Yainua injili ya Yesu.
yainua,
Yafariji injili yo.
yafariji,
Yafariji injili ya Yesu.
yafariji,
Yafariji injili yo.
yafariji,
Yafariji injili ya Yesu.
yafariji.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Woo!
Pigia. Make a shout unto the Lord.
Woo!
Hallelujah.
Amen.
In Jesus' mighty name. Amen, amen, amen. Wacha tuombe tukaribishe neno la Mungu. Mwenyezi Mungu Baba, kwa jina la Yesu tusema ni asanti adhuhuri hii ya leo. Tusema ni asanti Mfalme kwa ajili ya kuleta neno wakati huu ambao ni wa neno. Ni asanti pia kwa ajili ya mnenaji. Ni asanti Bwana kwa ajili ya kanisa lote. Uinuliwe Bwana na utukuke kwa jina la Yesu Kristo. Wakati huu Bwana, kabla sijamkabidhi mnenaji hiki kipaza sauti na kabla sijamwachia madhabahu haya, kuna mambo ningetaka yajulikane kwako. Jambo la kwanza ni roho ya kufinya watu wa Mungu iondoke kwa jina la Yesu. Roho ya ukafu ikaondoke katika jina la Yesu. Mapepo ya angani sasa tumeyatoa kazini, hayana uwezo katika jina la Yesu. Operesheni zote za kipepo wakati huu wa neno tumezinyima mamlaka, hasitatawala katika jina la Yesu Kristo. Heavy climates, we rise against you. We command right now to melt and to disappear in the midst of people of God. In the name of Jesus, any oppressive spirit, right now we command you to pack and go. In the name of Jesus, spirit of dryness and heaviness, right now we speak to you with a commanding tone to go in the name of Jesus Christ. You have no any legal right to live and to stay among the people of God. In Jesus' mighty name. We thank you, Holy Spirit. We release the Holy Spirit right now to start ministering to your people in the name of Jesus Christ. Let the Spirit of God start flowing in a way that everybody can attest in the name of Jesus Christ. We thank you and we worship you, Lord. Bwana, mbariki mtumishi wako anapochukua mamlaka na anapochukua usukani na kunena. Twamuombea upako wa Roho Mtakatifu, twamuombea hekima itokanao kwako, kwa maana wewe ni Mungu. Uinuliwe na utukuke kwa jina la Yesu tumeomba na tumeamini. Basi tumkaribishe kwa makofi mazuri. Karibisha mtumishi wa Mungu kwa makofi mazuri. Karibisha mtumishi wa Mungu kwa makofi mazuri. Ongeza makofi. Ongeza in Jesus' mighty name. God bless you. God bless you.
Thank you. Mweza keti. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. You look good. You look well. Omba Mungu akusaidie ili tuweze kuendanisha pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Beth Mwangi, Beth Wanjiku Mwangi. Ya Edi naitwa Beth Wanjiku Kamau. Nikafikisha umri wa kuolewa, nikaolewa legally na Joseph Mwangi. Kwa hivyo I'm legally married to Joseph Mwangi Boro. Kwa hivyo mimi ni bibi yake na ninashukuru Mungu kwa hiyo. Pia Mungu amenibariki na watoto watatu. Niko na teens wawili Na kakijana kengine kadogo, na ninashukuru Mungu kwa sababu watoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Nitasimama mbele yenu nikiwa nimeokoka, Yesu akiwa mlinzi wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Aliniokoa, amenidumisha katika wema wake, na ninashukuru kuendanisha na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Pia nashukuru pastor kwa kunipatia huu wakati. Nikuwe ni mimi nitasimama mbele yenu. Si vile nilivyo mzuri, si vile najua kuhubiri sana, lakini leo Mungu akaonelea ni vizuri ya kutumia mtumishi wa Mungu, niwe ni mimi nitasimama hapa mbele yenu. Pia nishukuru Mwangi kwa kunikubalisha nisimame pia hapa. Kwanza nitangaze before nilete ujumbe wangu. Ujumbe wangu wale tulikuwa Bible study, Pastor amehubiri, ulikuwa umehubiriwa tena na Wairimu, na kwa sababu Roho Mtakatifu anataka tuendelee kunena yale, hayo ndio nitanena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sitakuchokesha. Unipatie, mimi sinanga maneno mingi, kwa hivyo ukinipatia 30 minutes nitakuwa through. Lakini kwanza nitangaze mawili kuhusu wamama. Jana tulikuwa na come together ya wamama, na wamama walijitolea sana. Nimewashukuru sana. Kama we ulienda, kama we hukuenda, ulikuwa umefungika, mjue na wapenda wamama. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine walisafiri miguu kwa sababu ya upendo ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Na nikaona upendo mkuu sana kwa wale wamama kwa sababu walijitolea. Wakasema sisi tutasafiri miguu ili tuweze kuokoa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki na awatendee makuu. Pia leo tuko na pia kanisa, kama wewe ungetaka kutujoin, leo tuliamua tutatembelea watoto wetu ambao ni watoto yatima. Kwa hivyo after ibada tutatembelea wale watoto kwao. Tulikuwa tumejipanga tukiwa wamama, na kama wewe hukuwa umejipanga huwezi ukakosa kitu, tupelekee wale watoto ili hata wao wasikie they are part of us. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tusitoke wamama, tukimaliza immediately tutaenda mahala pale, tutakuwa na mkutano kidogo. Mkutano yetu tu haina mambo ingine, ni ya hawa watoto, twende tuwatembelee, nasi Mungu atatubariki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni watoto wetu na ni vizuri. Mkikuyu anasemanga hivi, muteithia wa muthĩni nĩ Ngai agwatagia ngwatio. Ambia mwingine akutafsirie. Kwa hivyo ambia mwenzako akuambie nimesema nini. Ukijua hivyo hutasukumwa twende mahala pale. Hatuendi kula, hatuendi kunywa, tutaenda kama tumesimama, tuombee ile jamii alafu turudi. Kwa hivyo usitoke mama, sisi hatutaenda kukaa pale. Ujumbe wetu wa siku ya leo, ujumbe wetu ni benefit of being righteous. Bwana Yesu asifiwe. Manufaa ya kuwa mtu mtakatifu. Leo asubuhi tumehubiriwa sana kuhusu John 9 ambayo ilikuwa inasema yule kijana wanafunzi waliona amezaliwa akiwa blind, na wanafunzi wakauliza Yesu ni makosa ya nani? Bwana Yesu asifiwe. Wakasema alikuwa na makosa ni ya wazazi ama ni yake, na bado alizaliwa akiwa kipofu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo ningetaka tuangazie sana kuhusu utakatifu. Na kwa sababu Wairimu alikuja hapa akaelezea sana kuhusu utakatifu, mimi nimeonelea leo tuangalie manufaa yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mtu mtakatifu ni mtu ambaye anamfurahisha Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye humfurahisha Mungu wetu. Ni mambo mingi ambayo haiwezi kafurahisha Mungu wetu. Ingine twaweza kuona ikiwa makubwa, ingine waweza kuona ikiwa kidogo, yote tukiunganisha pamoja, kwa sababu Biblia imeongelelea yote. Either ikuwe kubwa, ikuwe kidogo, inakuwa chukisho kwa Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Na kabla tuangalie benefit, ningetaka tuangalie type of sins. Kuna dhambi za aina mingi na Biblia imenena kuhusu zote, lakini kabla tusome pale, wacha tusome in the book of 1 John 3:7-10. Hiyo tulikuwa tumesoma wakati huo mwingine. Ndio nimesema ni kurudia, nitarudia, lakini mimi zangu nitaangazia sana sana kuhusu benefit. 1 John 3 inasema hivi. Tusome. Dear children, don't let anyone deceive you about this. When people do what is right, it shows that they are righteous, even as Christ is righteous. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee. But when people keep on sinning, it shows that they belong to the devil, who has been sinning since the beginning. But the Son of God came to destroy the work of the devil. Bwana Yesu asifiwe. Hata kabla hatujaendelea pale, tunaona ya kwamba watu wale ambao wanaendelea kufanya dhambi, wale ni watu wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Na walianza kufanya dhambi tangu shetani alikuwa tangu mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama wewe uko na dhambi fulani, jua ya kwamba ni shetani aliye ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama wewe ni mtakatifu, Biblia inasema ya kwamba our God is holy. So we must be holy. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tukue watu watakatifu ili tuweze kufanana na Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tusiendelee kufanya dhambi. Wacha tusikie type of sins ili wewe mwenyewe uweze kujipima. Bwana Yesu asifiwe. Usione yule mwingine ni yeye anafanya dhambi kubwa na mimi nafanya kadogo. Bwana Yesu asifiwe. Yote imeandikwa kwa maandiko. Tuangalie moja inaitwa type of sins, sins of flesh. Bwana Yesu asifiwe. This is a kind of sins tied to physical desire, e.g. sexual immorality, impurity, debauchery, drunkenness, idolatry, witchcraft, and so many other. Bwana Yesu asifiwe. Ile ni dhambi ambayo tunaifanya na mwili yetu. This flesh, hii si ni mwili. Hii ni ile dhambi tunaifanya na miili yetu. Na tumeona ya kwanza ni sexual immorality, ya pili ni impure, drunkenness, idolatry, witchcraft na so many other. Na tunapoangazia kwa Biblia, kuna mahali Biblia inasema ya kwamba there is the sin of spirit and the sins of flesh. Hebu tusome in the book of Galatians 5:19. Hii imechanganya zote mbili, the sins of flesh and the sins of spirit, lakini tutaendelea tukijua ni gani tumesoma na ni gani hatujasoma. Inasema hivi, when you follow the desire of your sinful nature, the results are very clear. Sexual immorality, impurity, lustful pleasures, tuendelee, idolatry, sorcery, hostility, quarreling, jealousy, outburst of anger, selfish ambition, dissension and division. Hii imechanganya, lakini ninapoendelea kusema wewe utaenda ukiona this is the sin of flesh, this is the sin of spirit, tunapoendelea. Kwa hivyo dhambi moja ni ile tunaifanya na miili yetu na tumeisema. The second one is the sins of spirit. Ile dhambi unaifanya na mafikira yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati tunakiri dhambi zetu tunasema hivi, yale nimesikia, yale nimefikiria, yale nimeona. Kwa hivyo hii ni yale tunayoyafikiria, the sins of spirit. Kwa hivyo ya kwanza ni kama negative attitude. This is the negative attitude and behavior, e.g. hatred. Unaanza kufikiria, unaanza kuchukia mtu kwa kufikiria. Unasema na ninachukia mtu fulani. Ujue kuchukia ni dhambi. Biblia inasema love one another and love is the greatest commandment. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati unachukia mwenzako, ujue ya kwamba umetenda dhambi. Kunaye mmoja wetu tuliye naye mahara hapa anachukia mwingine na tuko kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hivyo kama uko hapa na unasema mimi siongei na mtu fulani, siongei na mtu wa plot, ujue hiyo ni dhambi. Na hiyo imewekwa pamoja na ile ya committing adultery. We unaona yule ni mzinzi, lakini we huoni umechukia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo ni the sins of spirit. Ya pili ni jealousy, wivu. Unapoonea mwenzako wivu, ujue hiyo ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo unaifanya inaanza kwa mafikira yako. Ingine ni, that's the second one. The third one is the sins of omission, where you omit things. Bwana Yesu asifiwe. It's the sins of neglecting to do what is right. Unajua unafaa kufanya hivi lakini hufanyi. Ujue hiyo ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Nimewaambia sitawaweka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapokosa kufanya vile inavyostahili, ujue ya kwamba hiyo ni dhambi. Wacha tuchukue mfano. You know you are supposed to come and clean the church. Unasema, leo nimeboeka, sitakuja. Bwana Yesu asifiwe. Ujue hapo umetenda dhambi. Na maybe ni wewe ulisema nitakuwa nakuja. Bwana Yesu asifiwe. So to avoid the sins of omission, always do what is right. Usifanye yale mambo unajua ni chukisho kwa Mungu wetu. Especially ile mambo umesema wewe mwenyewe nitakuwa nafanya, alafu ukose kuifanya, ujue hiyo ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Another one is the sins of neglect. Hiyo nayo ni dhambi, failing to do, that is failing to do the Great Commission. Bwana Yesu asifiwe. Unakataa kufanya yale mambo ya ulikuwa unaifanya alafu ukaiacha kuifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ulikuwa mwimbaji na uko hapa ukasema nilikwazwa sitakuwa nafanya, ujue hiyo ni dhambi. Rudi ufanyie Mungu wako kazi. Na ukirudi kufanya, Mungu wetu atakuondolea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama ulikuwa unafanya jambo fulani na ukaacha kufanya, ujue hiyo ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na ingine ni sins of attitude. This is negative internal states like pride, selfishness. Bwana Yesu asifiwe. The sins of attitude. Si unajua kuna watu wanakuanga na ma-attitude. Anasema akiamua amekasirika tu na hakuna kitu umemfanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ama kuna mtu alikuwa tu amefurahia, amenuna tu all of a sudden. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo that's the sins of attitude. Ama leo sijisikii kufanya hii, and you know you are supposed to do it. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu wetu atusaidie. And the other one is the sins of action. Now this is the thing that is the outward behavior that violates God's law. Na ujue ya kwamba tunapoongea kuhusu dhambi, tumesema ya kwamba yule mtu mtakatifu ni yule mtu anafurahisha Mungu wetu. Kwa hivyo ninapotaja hizi dhambi tofauti tofauti, ujue ya kwamba tunazifanya ni kutofanya kulingana na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Si mapenzi ya mwanadamu, ni mapenzi ya Mungu ambaye alituumba. Bwana Yesu asifiwe. And there are so many type of sins ambazo waweza jitafutia. Hayo ni ile niliweza kutafuta. Kwa hivyo ninapoenda kuangalia the benefit, anza kujipima, mimi niko na dhambi gani? Bwana Yesu asifiwe. Either ni the sins of flesh, spirit, omission, neglect na attitude. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wacha tuangazie the benefit, nawe uende ukitafuta another type of sin, kwa sababu wakati tunahubiriwa neno linanihubiria na ninakuhubiria. Bwana Yesu asifiwe. And the benefit are these ones. Number one, You get blessings from God. Wakati unakaa mtakatifu, when you follow all the laws of God, tumepewa about the commandment, we are supposed to follow them. So if you follow the command of God, inaonyeshana ya kwamba wewe ni mtakatifu na utapata baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mambo mingi Mungu wetu ametuahidi. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma in the book of Deuteronomy 28, kuna mambo mingi hapo Mungu wetu ametuahidia. Bwana Yesu asifiwe. Na ili tupate yale mambo lazima tukue watu watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ameshaweka done. I'll start from 1. If you fully obey the Lord your God and carefully keep all his command that I am giving you today, the Lord your God will set you high above all the nations of the world. Bwana Yesu asifiwe. If you follow all the command of God, our God is going to set you above all the other people. Bwana Yesu asifiwe. Sio ni baraka ya Mungu? Imagine Mungu ukiwa mtu mtakatifu, Mungu atakuinua juu kuliko watu wale wengine. Bwana Yesu asifiwe. Na anaendelea kusema hivi, ni kubwa sana. Ukisoma hiyo 28 iko na baraka mingi Mungu ametuahidia. Wacha tuendelee kidogo uone. You will experience all these blessings if you obey the Lord your God. What are these commands? Mungu wetu anatuambia to we obey. You shall not have any other god besides me. Kama we uko hapa uko na miungu mwingine unaabudu, ujue hiyo ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine ukiangalia kwa runinga kuna vituko mingi zinafanyangwa. Bwana Yesu asifiwe. Sijui uende uziwe maji ukiweka kwako hiyo, sijui na kufanya usifanywe nini, upewe kifagio ufagie nayo, hizo ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imetuambia ya kwamba you shall not have any other god besides me, besides our God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati unaabudu Mungu mwingine, our God is not going to set you above all the other people. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo aweza kosa kukuinua siku ya leo, lakini be patient. Bwana Yesu asifiwe. Kama mkiwa mtu mtakatifu, goja kutoka kwa Mungu na Mungu wetu ataendelea kukuinua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine husema hivi, mimi nimegoja huu Mungu na simuoni. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, the book of Isaiah 60:22, ukimaliza hapo 22, at the right time God will make things happen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati unagoja huu Mungu wetu ukiwa mtakatifu, don't compare yourself with anybody else. Bwana Yesu asifiwe. Useme tulianza kuomba na huyu, tuliokoka na huyu, huyu amebarikiwa, mimi sijakuwa vile. Bwana Yesu asifiwe. Be patient. Kwa sababu Mungu wetu wakati wake ukifika atakuinua juu zaidi ya watu wale wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo baraka moja ni kwamba baraka wakati unakuwa mtakatifu, Mungu anakubariki sana. Hebu tuendelee tuone zile baraka. Na hii ni maandiko pastor wetu anashidaga akitusomea sana. Tuendelee tuone zile baraka kidogo, alafu we utajisomea umalize. The smallest family, we, rudi tu 28 tu. Tuanze hapo tu. Hii ni 3. Nifunguange yangu kabla hajafika pale. Deuteronomy 28:2 inasema hivi, you will experience all these blessings if you obey the Lord your God. Your town and your field will be blessed. Bwana Yesu asifiwe. Mahali unaishi na kazi yako, field inaweza kuwa ni kazi yako ama mahali unajua kazi zetu ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu kuna mahali anapofanya kazi, na wakati unapomwamini Mungu wetu, ambapo unaobey our God, unabarikiwa. Kazi zako zinabarikiwa. Your children and your crop will be blessed. The offspring of your herd and flock will be blessed. Imagine mpaka watoto wako wanabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Your fruit and basket and bread board will be blessed. Tuendelee. And wherever you go and whatever you do, you will be blessed. Bwana Yesu asifiwe. The Lord will conquer your enemy when they attack you. They will attack you from one direction and they will scatter you from you in seven ways. Bwana Yesu asifiwe. Sio ni ahadi mzuri sana kwa Mungu wetu. Watoto wako watabarikiwa. Maadui wako wakikuja kwa njia moja, our God is going to scatter them in seven ways. Bwana Yesu asifiwe. What a good promise. Maadui wako wanakuja kwa njia moja, naye Mungu wetu anawaskata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapoendelea kujisomea hiyo 28, iko na baraka mingi Mungu wetu ametuahidia. Bwana Yesu asifiwe. Ingine ni salvation. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukasema we ni mtakatifu na bado hujaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ili uonyeshane utakatifu wako, lazima ukubali Mungu wetu kama muokozi wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati Mungu alifa, alifa kwa sababu ya dhambi zetu, na wakati alifufuka, alifufuka kwa sababu ya dhambi zetu sisi tusamehewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna watu husema mimi sifanyi hivi, sikunywi pombe, sifanyi hivi, I don't do this, lakini hujawahi kiri Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Benefit moja ni kukiri Mungu kama mwokozi wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kuenjoy the benefit. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma in the book of Romans 10:9, Romans 10:9. Hii inasema hivi, if you confess with your mouth that Jesus is Lord and believe in your heart that God raised him from the dead, you will be saved. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu anataka you confess. Si useme ya kwamba mimi ni mtakatifu sifanyi yale mambo ambayo yanafanywa na hujawahi kiri Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu you confess with your mouth and you believe. Na wakati unaamini ya kwamba Mungu wetu alifufuka kwa sababu yako, hiyo ni benefit moja ya kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Nimewaambia sitawaweka, niko karibu kumaliza. Ingine ni long life. Bwana Yesu asifiwe. That's the benefit of being righteous. Ukisoma in the book of Proverbs 3:1 and 2, inasema hivi, my child, never forget the things I have taught you. Store my command in your heart. Endelea. If you do this, you will live many years and your life will be satisfying. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unafuata all the command of God, you are going to live for long and your life will be satisfying. Bwana Yesu asifiwe. What a promise. You are going to have a long life and a satisfying life. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ambayo unapata chochote unachohitaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri tukae tukiwa watu ambao watakatifu ili maisha yetu ikuwe marefu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia kama ile command inasema, honor your father and mother so that you may live long on this earth. Bwana Yesu asifiwe. That's a command from God. Na wakati una heshimu wale wazazi, haijali, unajua sisi tu husema mzazi ni yule tu ambaye amekuzaa. Bwana Yesu asifiwe. But there are so many parents here outside ambao watu hawaheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia imetuahidia kwamba tunapowaheshimu wale wazazi, si peke yako, si mzazi wako pekee. Bwana Yesu asifiwe. Hata wale wako huko nje, wale tuko na wao hapa wako na umri ya wazazi wako, utaishi maisha marefu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usipowaheshimu, kwa sababu sijui ni generation nyingine Mungu ametupea, unasikia mtoto anaongea na mzazi vile anataka. Wakati unarudishia mzazi wako vibaya, ujue ni maisha yako unakatisha. Bwana Yesu asifiwe. Kitambo ungeona watoto wakienda wanaacha wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unapomheshimu mzazi unaonekana wewe ni old fashioned. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, you know why watu hawaheshimu wazazi sana? Kwa sababu wazazi wengine wakiwa pale nyumbani, they rely on you. Bwana Yesu asifiwe. Unasahau huyo mzazi amekulea tangu ukiwa mtoto wa siku moja mpaka wakati uliweza kutoka huko kwao. Bwana Yesu asifiwe. Na amekuomba tu 200 siku moja na unamrudishia vile unataka. Bwana Yesu asifiwe. Wakati yule mzazi ananuguna ndani yake, maisha yako inakatizwa. Bwana Yesu asifiwe. Na wacha nikwambie, the curse of these days haikai sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi juzi nimeenda mahali, and I have mahali tulikuwa na mtu, na huyo mtu hakuwa anaheshimu mzazi, na ile kitu ilifanyika, wacha nikwambie, mpaka serikali inamkataa. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ingine inafanyika, we unaona kama ni mzaha tu, unaenda ukiongelesha mzazi kwa sababu wewe unajiona uko na nguvu kushinda yule mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wacha nikwambie, kama unataka kukaa maisha mazuri, hata kama huna, ambia yule mzazi kwa upole huna. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si kuongea na yeye vile unataka. Nasema wewe hujui nafaa kufanya hivi na hivi na hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe. Let us honor these parents and our life will belong on this earth. Bwana Yesu asifiwe. Na usisahau ya kwamba ni mbegu unapanda. Si wewe uko na watoto? Wewe uko na watoto? Hata kama hujapata watoto wanalika, si utapata watoto? Kuna mahali hutakuwa unajiweza. Unahitaji support ya huyo mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Na ulipanda mbegu. Unajua ile mbegu itamea. Wakati unapanda mbegu, unaendanga unapanda tu peke yako. Na wakati unaivuna, si watu wote wanaonanga ukivuna. Kwa hivyo usipoheshimu huyo mzazi siku ya leo, watu wataona ukivuna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Start respecting that parent na ili uishi ukuwe na maisha marefu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kwa nini Mungu amesema nitaje hiyo sana, sikuwa niipitie hiyo ya mzazi, lakini ni kitu nimeobserve. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko na yule mzazi, mheshimu. Imagine wengi wetu tunalianga, tunauliza tutaenda wapi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nyinyi mnawish happy Father's Day, happy Mother's Day, hatuna. Na unapata ni pande zote mbili. Wakati nyinyi mnajiandaa kwenda sikukuu, unashangaa utaenda wapi? Siku huu side, si hii side. Bwana Yesu asifiwe. If you have that parent, honor him. Bwana Yesu asifiwe. Na maisha yako itaendelea. Another thing ni God is going to love you. Mungu atakupenda. Wakati Mungu akiwa juu mbinguni anakutazama, anaona wewe ni mtoto mzuri kwake. You follow all his command, anakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna kitu mzuri kama kupendwa na Mungu wetu. Imagine tu unapendwa na Mungu. Kama vile wewe unasikianga mzazi akikupigia anasema, hey, napenda yule mtoto wangu. Mungu wetu anakupenda zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na ya mwisho, it give you a rest. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unakaa ukiwa mtakatifu, Mungu anakupatia pumziko. Biblia inasema hivi, cast all your burden unto me and I will care for you. Bwana Yesu asifiwe. You cast all your burden unto the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome in the book of Matthew 11:28. Tuone vile inasema. Matthew 11:28. Aha, inasema hivi. Then Jesus said, come to me, all you who are weary and carry heavy burdens, and I will give you a rest. Bwana Yesu asifiwe. Wakati umebeba hiyo mizigo mizito, Na kwa sababu unaamini Mungu ya kwamba amekwambia atakupa pumziko, na hutapewa pumziko tu hivyo bure. Utapewa pumziko ni kwa sababu wewe ni mtu mtakatifu mbele ya macho ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usibebe mizigo. Bwana Yesu asifiwe. Ipeane kwa Mungu. Hata ikiwa ni mzito namna gani, ipatiane kwa Mungu, kwa sababu Mungu wetu atakupa pumziko. Bwana Yesu asifiwe. Usijisubue upatwe na stress ati haya mambo imekuwa mingi sana. Mungu wetu anatuahidi aje? All you who are weary and carry heavy burdens. Mungu wetu alikuwa anajua tutabeba hii mizigo mizito. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati alikuwa anajua hivyo, anataka tu tukae watu ambao wanamtii, watu watakatifu, na Mungu wetu atatupa pumziko. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni ahadi mzuri sana kwa Mungu, kwa sababu sisi tunabebaga mizigo mizito. Mizigo na ingine ni mzito, unaona ni gumu sana, hata wakati mwingine unashindwa utaipatia nani, lakini Mungu wetu anatuahidi aje? Atatupa pumziko. Bwana Yesu asifiwe. Na pumziko hatutapewa tu bure, tutapewa kama sisi ni watakatifu mbele ya macho ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapoenenda nyumbani, tuombe Mungu wetu atusaidie kukaa tukiwa watu watakatifu, na baraka za Mungu zitakuwa juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na tusisahau ya kwamba wakati tutaendelea kufanya dhambi, tuliambiwa kwa Bible study aje, dhambi uifanye sasa, uone Mungu wetu hajakuadhibu, hata ukae miaka ngapi, Mungu wetu atakuadhibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo omba Mungu wetu akusaidie. Na kwa sababu nimekusomea mingi, ile dhambi ambayo tunaonanga ni kidogo, ni kubwa, wacha tuwekewe in the book of Proverbs 6:16. Tuone dhambi ingine kidogo, alafu sasa nimalize. In the book of Proverbs 6 inasema mambo 7 ambayo Mungu wetu huchukia. There are 6 things the Lord hates, no 7 things he detests. How is? Niweke na Biblia ingine kwa sababu kuna ile inasema pride. Usiweke, hapana, tafuta Biblia ingine kama Good News. Haya, hii ya King James inasema hivi: the 6 things that Lord hate, a proud look. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uko hapa uko na maringo. Maringo ukuwa aje? Bwana Yesu asifiwe. Ujue Mungu wetu anachukia watu wale huringa. Kuna watu ukiongea na wao ndio wataongea zaidi kukuliko. Na saa hiyo ile mambo anaongea ni mambo ya maringo. Mungu, nimefanya hivi, nimefanya hivi, mpaka anakuchokesha. Bwana Yesu asifiwe. Ujue hiyo ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Another one is a lying tongue. Mungu hapa atuokoe. Bwana Yesu asifiwe. Uongo. Hema hapa Mungu atuokoe. Bwana Yesu asifiwe. Uko hapa, wewe hudanganya. Na ujue wakati neno linazungumzwa linaniongelesha na linaongea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu wetu ametukanya kudanganya. Na wakati umedanganya na yule mtu ameua, tunawekwa kwa klasi moja. We unaona yule aliua amefanya kitu kubwa sana, lakini wewe umedanganya. Uko wapi? Niko Bidco. Na saa hiyo hujatoka kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atuokoe hapo. Na hii ingine, heart that shed innocent blood, tuisome yote. Endelea. A heart that devises wicked plan, feet that run, feet that are swift in running to evil, a false witnesses who speak lies, and one who sow discord among brethren. Ukisoma hizo vitu saba, ujue hiyo ni aina ya dhambi zingine imeongewa kwa Biblia. Kwa hivyo Mungu wetu atusaidie. Hata kuna mahali nilikuwa nimesoma in the book of Colossians 3, I think ni 10. Inaongea about anger. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama wewe ni mtu hukasirika sana, ujue ya kwamba hiyo ni dhambi kukasirika. Bwana Yesu asifiwe. Inaongea kuhusu kukasirika na kudanganya. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu atusaidie na atuokoe kwa mambo mingi. Na hatujui kwa nini Mungu wetu anazungumzia hii mambo sana ya dhambi, lakini sisi wakati Mungu, wakati mwanae Yesu alitolewa afe kwa sababu ya dhambi zetu, tuliokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe Mungu Yesu asikuwe alifa tu hivyo na sisi tuendelee kufanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alijitolea tu mwana wake wa pekee. Kama vile wewe, kama vile mimi siwezi nikakubali kutoa max wangu afe kwa sababu ya dhambi ya watu. Mungu alitolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tutafanya aje? Tutakaa tukiwa watakatifu, tuweze kumtukuza Mungu wetu na tukae kulingana na mapenzi ya Mungu na baraka za Mungu ziwe juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na tusisahau ya kwamba wakati tunaendelea kufanya dhambi tutaadhibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tutaadhibiwa na si wakati Mungu anakuadhibu si mzuri, kwa sababu ile vile unaadhibiwa hakuna mtu aweza kutoa pale. Bwana Yesu asifiwe. Tukimaliza tusome in the book of Isaiah 3:11, hapo ujitafsirie na Mungu wetu. Hiyo ndio tulimaliza nayo Bible study. Kwa hivyo hata mimi hata nisome. Woe to the wicked, it shall be ill with him, for the word of his hand shall be given him. Hebu akana Biblia ya NIV, tuone ya NIV. Kuna mahali ilikuwa inasema vizuri sana. NTA. Kuna ingine tulikuwa tumesoma kwa Bible study ilikuwa inasema vizuri sana, lakini but the wicked are doomed for they woe unto the wicked, it shall be ill with him, for the reward of his heart shall be given him. Hebu nisome na hii yangu ya Holy Bible. Nilikuwa nimesoma nayo wakati huo wa Bible study. Isaiah 60, Isaiah not it's supposed to be Isaiah 13. That's why nashindwa. Hey. This one. And I will punish the world for the evil and the wicked for their iniquity. And I will cause the arrogance of the proud to cease, and I will lay low the haughtiness of their terrible. Acha nisome na hii yangu. Inasema hivi. Isaiah 13 verse 11. I, the Lord, will punish the world for its evil and the wicked for their sins. I will crush the arrogance of the proud and humble the pride of the mighty. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu wetu atatupunish tunapoendelea kufanya dhambi. Mungu wetu awabariki, Mungu wetu awatendee makuu poendelea. Be blessed.
Thank you very much. Unajua kuhubiri sio kitu rahisi, sivyo?
Yes.
Tangu nimwambie atahubiri leo ndio atakula. Leo ndio atakula, sifike wapi? Kwa tumbo. Kwa sababu kuhubiri sio kitu rahisi. Si hiyo ni kweli? Kwa hivyo tukimuappreciate, tunamuappreciate kama tunamaanisha, eh? Kwa sababu hata wewe ukikuja hapa kuhubiri upatiwe hii kipaza sauti, utatetemeka mpaka tukuambie pole.
Kwa hivyo mu appreciate vizuri kama unamaanisha jamani. Asante sana. Thank you very much. Sasa tumehubiriwa na by the way kuna Biblia inamalizia pale Revelation na kusema, na aliye na masikio asikie vile Roho wa Mungu anavyoambia vile Roho wa Mungu anavyoambia kanisa. Na hii kanisa kumekuwa kukihubiriwa sana kuhusu kupigana na dhambi. Roho Mtakatifu amekuwa akipigana na dhambi sana katika hii kanisa. Sana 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 sana. Na ni vizuri mjue Mungu akinena haneneangi sisi wote. Ndio sauti imeenda kwa sisi wote. Lakini target ya Mungu ni mtu mmoja. Na huyo mtu mmoja ni wewe. So understand and don't take this for granted. Ukitaka kujua Roho wa Mungu anaongea, kwa mfano, ukitaka kujua ya kwamba ndoto yenye umeota sio ya hallucinations, sababu moja inakuanga kujirudia. Ukasikia ya kwamba uliota, kuota ndio Kiswahili eh? Ukiona ya kwamba umeota Thursday na ukute ya kwamba the same imerudiwa Wednesday, na ukute ya kwamba kuna some another element ya ndoto ya Monday imejirudi Sunday, some element, hata kama haitafanana yote, hiyo ni kukuambia amuka, kuna kitu unaambiwa. Amen. Na ukitaka kujua ndoto zenye unaota ni hallucinations, ni ugonjwa wa mafikira, ni kuwa na ndoto mingi kwa usiku mmoja. Jana uliota ukianguka kwa shimo, dakika 5 umeota ukianguka kwa choo, dakika hiyo ingine umeota kama uko gari yenye imekubeba imeanguka, enda ukatibiwa mafikira, uko na shida ya mafikira, wewe ni mgonjwa. Hizo ndoto mingi kwa usiku mmoja zinaitagwa hallucinations. Lakini ukiona umeota Monday, umekaakaa Wednesday, ile ndoto imejirudia, hata kama sio vile haswa ilikuwa, kuna vile element, kuna some element ya ile ndoto ya Monday, na ukute Sunday pia imejirudia, huyo ni Mungu. Nataka niwafunze vile Mungu huongea. Hii ujumbe ilizungumzwa na Wairimu, our chairperson wa Sunday school, mpaka ikamuoverwhelm. Leo asubuhi ilikuwa the same message. Kwa ibada kubwa imekuwa the same message. That tells you that God is speaking. And you know what? After Mungu kuongea, next na kuanga judgment. Please understand this. Na hapa ndio Revelation inamalizia na kusema aliye na masikio na asikie vile Roho wa Mungu anavyoambia kanisa. Roho wa Mungu anakomboa hii kanisa kutokana na roho ya dhambi. Na Ngai ndeyugithagia. Ngai angiuga kwĩna wĩhia, kwĩna wĩhia. Mwathani arogocwo. Lakini hata kama kuko hivyo, ni vizuri bado tutazame msalaba na tuone upendo. Amen. Tuone upendo na tujue ya kwamba the first fruit of righteousness ni ya kwamba Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa hivyo kuna mahali pa kukimbilia. Kuna mahali pa kufanya nini? Pa kukimbilia. So tupige Mungu wetu makofi mazuri. Ametuzungumzia, mpigie makofi. Thank you Jesus. Kuna kitu nitawafunza nimeona hamjui. Makofi ya mtu inapigiangwa hapa na ya Mungu inapigiangwa juu ya kichwa. Si ndio? Hiyo ni kumaanisha tumemuinua, hiyo ni dhabihu tunampa. Hebu tupige Mama Maxi nione. Hebu tupigie Mungu makofi mazuri kama ibada. Ay, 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 ay. Thank you Jesus. Asante Yesu. Nimeona nyinyi ni wasomi wazuri. Mungu ambariki na nimeshukuru, sitazidi zaidi ya hapo. Nimesema ya kwamba mawili tu.
Tuesday tuko na ibada asubuhi 6. Tupigie Betty makofi, amekuwa akihudhuria vizuri, tumpigie makofi. Tupigie Dan, ametuongoza ibada ya sijui kama ni ya Monday, tumpigie makofi mazuri. Tupigie Aaron, amekuwa kuwajibika vizuri, tumpigie makofi. Tupigie wazee wetu makofi, wamekuwa wakija. Ochieng amechelewa kidogo lakini ataamuka. Thank you Ochieng. Asante. So ibada Tuesday tutakutana sisi wote na nitakuwa ninaigawa na maidara. Nitakuwa ninaigawa na maidara. Kama Tuesday ijayo tutaongozwa hiyo ibada na Felista. Felista. Kama mnataka kuangusha Felista akiwa mwinjilisti, ata muangusheni sasa. Mimi nimempatia platform, nyinyi mtajua kama mtampatia backup. Na tunasemanga hivi, we compliment each other. Kucompliment ni hivi, ukifanya kitu kwa sababu hata mimi nitafanya unishangilie, wacha hata mimi nikushangilie wakati wako. Si ndio? Chairpersons ambao mko hapa, kama wewe ni chairperson, ebu to compliment each other. Kama Felista ni kiongozi wa uinjilisti, wacha tumcompliment, wacha tumshangilie wakati wake. Na yeye wakati wako ukifika atakushangilia. Si hiyo ni sawa? Kwa hivyo na mimi msiulize ni kwa nini pastor, kwani ameongeleshwa nini kuhusiana na Bible na Morning Glory? Hebu mjue kitu ya kwanza ni msukumo niko naye. Ni msukumo. Ni msukumo. Mimi sijui kule ilitoka. Na nina feel ya kwamba Mungu amenisukuma sana tuwe na Morning Glory. Msukumo na uko ndani yangu. Na nisipoamka kuomba, nina feel nimekosea. My wife can tell you vile huanga ninaamuka nikiwa. So na Mungu ameniambia kama mimi ni ya leader, wacha niabukishe wafuasi wangu vile ninavyopenda. Na kwa sababu muko na masikio jameni, si mkubali vile mpasta wenyu anawaambia. Kujeni tuombe, kujeni tutafute Mungu gari asubuhi. Okay, ninaelewa kuna hao wamama ambao wanatayarisha watoto asubuhi waende shule. Okay, kuna mbinu mnaweza tumia maybe once in a while. Hiyo inaweza tumika. Na kuna yule mama ambaye hatayarishi mtu, kuja tu tuombe. Kuna wazee wetu wanakujanga, kwa hivyo sitawapiga. Vijana kujeni. Betty akiwa kiongozi wenu anakuja. Sasa wewe kama hautafuata kiongozi wako, si sasa itaonekana kama wewe ni rebellious. Kuja tu tuombe. Kuja. Mimi nikiona hii kanisa tumefika watu 30 Morning Glory, I'm telling you, nitatolea Mungu ibada ya kumwabudu hapa. Hapa mkiona nyinyi wote. Kujeni tuombe. Na mkisikia nikiwaambia kujeni tuombe, kuna vile ninasikia na kuna vile nina connect na mbingu. Kujeni. So Tuesday kujeni. Mimi nitafika hapa 4:30. By the time mfike nitakuwa nimeombaomba ili niwangoje 6 tufanye ibada. Mungu anisaidie. Amen. Hiyo nimemaliza. Hii ingine ya mwisho niko na 2 minutes, sitachukua dakika yenu hata moja. Hii ingine ya mwisho nimetangaza munipatie 250. Ni nani anaamini ya kwamba pastor wa hili kanisa sio muombaji? Asante. Bwana asifiwe. Ni nani anaamini ya kwamba pastor sio muombaombi? It's not a beggar. Ni nani anaamini? Nione, nione, nione. Si mnakumbuka hata wakati wa COVID? Si mnakumbuka wakati wa COVID nililetea washirika wangu chakula? Ni nani anakumbukanga hiyo? Nikasema hawataumia wakiwa nyumbani na nikalete chakula wakule, sivyo? Kumaanisha mimi sipendi kuomba. Lakini nimekuja kujua ya kwamba nitabeba hizi baraka zote nipeleke kwangu. Wacheni to share, we share. Hii kazi imefika mahali pa kushare. Utoe yako kidogo, mimi yangu kidogo, na afu ni nani beneficiary katika huu mkesha? Tukileta watu watubariki, ni nani beneficiary?
Sisi.
Si ni nyinyi? Si mnaona sio pastor atachukua apeleke kwake? Hiyo ni kweli. Kwa hivyo nimekuomba 250. Enda uanze, ukianza kuweka 30 30 per day, by Monday, by Sunday utaniletea na nitashukuru. Sasa Betty, sikiza hii. Chairman wa wazee sikiza hii. Chairlady wetu, mhubiri wetu, sikiza hii. Hii 250 itatolewa na maidara. Itatolewa na nini? Na maidara. Kwa hivyo na tuna target 20,000. Si hiyo ni sawa? Ili by Sunday Nikigoja wageni, by the way, hiyo Friday hawa wageni wetu tutawakaribisha usemanzi wetu. Hawa wageni watakuja mapema, tutakunywa kikombe ya chai before tuanze ibada na wao, before tuanze mkesha. Kwa hivyo na singetaka wageni wafike ati watugojee, hiyo kuonyeshana picha mbaya, si ndio? Wacheni wageni by the time wakuje huku tutakuwa tumeweka mpaka mulika mwizi. Hii itakuwa imejaa mataa, kutakuwa na mataa, yani hakutakuwa kumejaa, lakini kutakuwa na mataa. Wacheni tufike mapema tukaribisha wageni tukiwa tumefika. Si hiyo ni sawa? Mungu ambariki. Na kuna kitu inatusumbua kichwa, inaitagwa socks, ile ya inaitagwa socks phone. Ulijua? Ama ukiwa uko naye kwako kwa nyumba utuletee hiyo siku. Sasa phone. Wewe tuletee hiyo sasa phone. Si mumejua ni gani? Tunahitaji hiyo sasa phone. Mimi nilikuwa naita socks. Wewe enda utuletee, tunahitaji hiyo socks. Tunataka hiyo siku tuwe na hiyo socks hapa. Si hiyo ni sawa? Tu ya mwisho tuko na YouTube inaitwa